Alichofanya Kalanga juzi cha kukubali kuuza utu wake, nikajiuliza huyu ni yule hawa na yeye ni mmoja wa Masai wale mama yangu alikuwa ananiambia, ama huyu ni feki? Ni feki. Uchaguzi huu naomba mnisikilize na mnisikilize kwa makini sana sana. Huu uchaguzi ni uchaguzi wa kurudisha heshima ya Wamasai katika taifa hili. Mbunge wa kwanza Chadema kuondoka ni Masai Mollel, akaenda CCM, akafata Kalanga. Kwa hiyo tunapoenda kwenye uchaguzi tarehe 16, sio uchaguzi kati ya CCM na Chadema, ni uchaguzi kati ya ardhi yenu inayotukanwa na misimamo yenu inayotukanwa dhidi ya giza ambayo ni mfuasi wake ni Kalanga. Heshima yenu ni kubwa, mmelinda utamaduni wenu kwa miaka yote, mmekuwa mkijulikana ni watu majasiri. Sokoine ambaye alikuwa ni waziri mkuu katika taifa hili, na anachofanya Kalanga na serikali ambayo imemnunua sio yeye kuwa mbunge, kwa sababu tayari alikuwa ni mbunge. CCM inaogopa nguvu ya Lowassa kuelekea uchaguzi wa rais mwaka 2020. Wanamtumia Kalanga kutaka kumdhalilisha mzee katika jimbo hili. Kwa hiyo ukiona Kalanga anasaidiwa na wabunge wengi sana wa CCM, lengo ni mzee huyu, na huyu ni Laigwana ni wenu. Ingekuwa ni Wachaga tungelinda hadhi ya mfalme wetu kwa nguvu zetu zote, kwa kila namna. Mkiacha Kalanga akashinda, mmemdhalilisha Laigwana ni wenu, mmemdhalilisha kiongozi wenu wa kimila, na mkikubali kumdhalilisha, na nyie mnakuwa ni sehemu ya fungu la laana. Na Chadema ikitawala nchi, wananchi mkaendelea kuwa na tabia hizi za uoga mlizonazo, Chadema itafanya kama wanavyofanya CCM leo. Mlinzi wa kwanza wa taifa lake sio kiongozi mwadilifu, ni mwananchi mwadilifu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya haki yake. Kwa mnachopaswa kukifanya nyie, kama nyie mlikuwa mnaua simba mkiibiwa kura, maana yake nyie hamwezi kuua hata panya. Yaani story ya kwamba tumeibiwa kura haitakiwi kutokea Monduli, kwa sababu nyie karibu jimbo zima mnaongea lugha moja, ni rahisi kuelewana kuchunga kura zenu. Tutaweka walinzi wa kura wazuri sana. Usalama wa taifa wako hapa, polisi wako hapa, wanarekodi wapeleke ili wajue namna gani ya kuiba kura. Sasa katika uchaguzi huu polisi hawatakuwa upande wenu, lakini mnaweza kuwalazimisha wakawa upande wa haki. Usalama wa taifa watakuwa hawako upande wenu, lakini morali na mori yenu ikionekana kwamba hamko tayari kuibiwa kura, watamwambia rais, hapa pabaya, Wamasai wamechachamaa. Watasema kama ni hivyo basi tangazeni haki.